Mke wangu, mke wangu, hautakiwi kufanya hivyo jamani. Mbona fanya hivyo jamani? Kwani shida iko wapi jamani?
Nimekwambia nimeshakuchoka, sikutaki wewe mwanaume. Mbona unataka kunielewa?
Sawa unitaki, najua unitaki, sura langu bovu, sawa, haina shida, ila ninachotaka ni kwamba nikwambie, unaondokaje hivyo? Majirani naona kabisa wewe unanikimbia, shida iko wapi jamani?
Unataka niondoke vipi?
Ungeondoka hata usiku jamani, watu wasikuone. Sasa unapoondoka hivyo unanitia aibu.
Ili iweje?
Kwani mimi nina tatizo gani jamani?
Ipo unavyojiona juu mpaka chini upo sawa? Hela hauna, muonekano wenyewe ndio huo. Una kazi tu ya kunilisha ziki kila siku wewe mwanaume.
Sio kukulisha ziki, hakuna siku ulokula wewe jamani. Hiyo ziki ni nini? Hiyo ziki ni chakula gani jamani? Wewe kila siku lazima ule. Hakuna siku usokula nyama, hakuna siku usokula pilau, hakuna siku usokula biriani, hakuna siku usokula kitu cha aina chochote ambacho wewe hutaki. Sasa what your problem, what is you?
Nyama unaizungumzia wewe, miguu yako kuna utumbo.
Wanakula wenzio, kuna watu jamani, kwani ukila miguu ya kuku na bongo nani unabomoka au ukila hiyo nini, ukila utumbo, kiungo gani cha mwili wako inatoka jamani?
Natoka na makovu na washo mwili mzima.
Acha dharau hizo, mimi nakwambia hizo ni dharau mke wangu.
Ndio sikutaki.
Sasa mke wangu naondokaje jamani?
Naondoka hivi hivi.
Nisikize. Umeona nguo zako hizi hapa ni
Nipe niondoke. Au unataka umwachie nani huyu? Mwanamke wako anataka kuja mpya. Tena unikome, tena hata usinipigie simu mwanzo na mwisho. Uone uso ulivyokuwa mbaya kama nuku.
mke wangu. Mimi nina gundu gani mimi? Huyu mke wa tatu jamani ananikimbia. Oh, ziki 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 ziki. Baada ya ziki ni faraja jamani. Sasa unanikimbia haya, nani atakula hizi ziki? Alafu baadaye tuje kula faraja. Sawa, it's okay. Haina shida. Wewe unalinga peke yako, unalinga kwa sababu unajiona uko peke yako. Sio uko peke yako. Wanawake wako wengi. Kuna Ohio, kuna Sewa, kuna Buguruni, kuna Kimboka. Na umepasahau sehemu nyingine maarufu ipo Manzese kule. Naenda kila siku kwa shilingi 3,000 3,000. Wewe unajiona wewe bora, baridi tu na vizuri umeondoka una mimba yangu mshenzi we. Mwanamke gani kwanza? Alafu nimegundua kwamba hana hata kichogo. Mbwa we. Ndugu yangu.
Ndiyo kaka,
Ndugu yangu wewe acha. Wenyewe wakwambia dunia dawa, ulimwengu mashujaa.
kwa kweli dunia da, ulimwengu mashujaa. Eh?
Bana kichonitokea ndugu yangu, shemeji yako bana kaondoka.
Ah, kulikuwa na problem.
Sio problem ndugu yangu, matatizo. Yaani matatizo yalikuwa ni mengi.
Ah, hiyo
Kang'ang'ana nakwambia mimi nishachoka, nishachoka. Nishachoka univishi si na nini kana.
naondoka. Ah, umvisi kwanza pale kwa tembea uchi jamani.
Ndio nashangaa.
Mimi mbona nilikuwa namuona na nguo kila muda.
Chizi, shemeji yako mwehu.
Hmm? Ah.
Kachukua hadi shati langu la pinki lile, kachukua kaondoka nalo. Kama mbona wanawake wana shida.
Bwana.
Yule mwanamke nilikuwa namlisha kila kitu.
Oh. Najua mimi kaka, mimi sikuwa namuona mtoto anapendeza anasuka nini freshi. Sasa wewe mvisi vyali kwa ataka umvishe nini?
Mimi nilichojua kwamba nilichogundua kabisa yule mwanamke hamna kitu kwenye kichwa chake.
Hmm.
Mimi tangu nimemuoa mwanamke sijaona siku ambayo yeye kawa timamu.
Eh?
Serious I'm telling you.
Siku zote long are fashion. Yaani mambo yanaendaenda ovyo ovyo.
Office. Chagala bagala.
Ah, ndio. Wapo wanawake hivyo wengi. Hapo sisi wanaume sisi wenyewe hatujuagi ila wapo wengi.
Mimi ndo nimekutana naye sasa. Mimi niko nasikia tu jamani, mkikosea kuoa itakula kwenu, mie imekula kwangu.
Eh. Ndio, ndio.
Huyo mwanamke nimenunulia viwanja karibia 6.
Ah ah.
Ila vyote vya kwake lakini vya ujenzi.
Vyote vyake vya ujenzi. Ah, yule sasa anatamaa. Ndio anatamaa.
Kwa alivyoona nimempa viwanja 6 kama
Si huyu anatamaa anauza vinne, viwili anajenga. Tupo hapa.
okay.
Mimi sina kwambia. Au kama hivyo kapata mtoto ambaye kidogo anampelekesha.
Nampelekesha.
Eh.
Da kweli.
Ushanielewa?
Mimi nimekuelewa sasa.
Sasa wewe
Mimi nataka unishauri ndugu yangu, niendelee kurudi kwenye chama chetu au nioe?
Sio wewe. Kaka unatakiwa uje kwenye chama hiki. Afu tena hapo wewe umenikumbusha mimi na mtoto mmoja nilikuwa naenda kumpokea. Mtoto atoka mkoani kaka.
Leo hii.
Yaani yule mtoto kaka naenda kumpokea afu mimi nitakupa majibu. Mtoto atakwambia mkoani katoka mtoto mzuri kweli, anitumia picha yake mweupe.
Acha.
Mzuri kweli kaka. Wewe usioe, njoo kwenye chama hiki na tuendeleze jambo.
Kaka nashukuru.
Umenielewa?
Na hapo mimi nakuhakikishia ndugu yangu, kwenye kichama nikiingia sitoki tena.
Toke.
Ukitoka hapo utakuwa umetunanu sisi.
Alafu nasikia kuna chimbo jipya hilo hatari.
Ndio.
Ili chimbo la mambo ya vyuo vyuo haya.
Wewe. Mjomba tena ukiona simu zako kama hizi kubwa za WhatsApp unawavuta tu. Wanakuja. Sasa mimi mida ndio hii, acha nikampokee.
Unaenda kumpokea?
Wewe utanichelewesha.
Kaka usichelewe baba. Wewe nakuomba Wahi kakaangu.
Ngoja mimi niwahi.
Wahi ndugu yangu, wewe nenda ukirudi. Wakiani ukimpokea tu, ukimaliza njoo naye.
Takuletea.
Sasa umesikia? Wewe ukishachoka mlete kwangu.
Sawa, mimi nikimchoka, mademu kama wale, ukiwachoka wanaleta wanashobo, mimi nakuletea.
Na haina taabu ndugu yangu, nakutegemea kaka.
Kaka umenielewa?
Anakuelewa sana.
Nakuletea.
Haina taabu kakaangu.
Haya kaka.
Haya. Aka kaondoka. Akiniletea huyo, nakaa naye wiki. Nakaa naye wiki kama mke wangu. Na atanikoma nakwambia. Hii wewe nihangaika kuoa wakati kuna mitandao, kuna Badoo, kuna Tajidi, kuna Yahoo. Nihangaika kwenda kuoa wakati wanawake wapo humo kibao. Chukua Facebook, chukua Instagram, chukua TikTok, chukua Tajidi, chukua Yahoo, chukua Badoo. Unachukua unachanganya tu. Leo, kesho, kesho kutwa mtodogo, wote umemaliza mitandao ya kijamii. Hawatanikoma. Yes, kaondoka katifanya nikomoa mimi nitakufa na upwiru. Sifi na upwiru. Sifi. I swear to God, I can't die with upwiru. Yes. Mbwa yule. Kasoro mkia.
Hey, marafiki zangu. Yaani mimi nimeachika safari hii. Yaani mnavyoniona hapa nipo nipo tu. Yaani ndoa sio kila mama. Mwanaume anapokuwa ndani anakuwa ndo wako. Akitoa tu mguu wake nje anakuwa ni wa mwingine.
Shoga yangu, unavyonielezea hivyo sina hata hamu ya kuolewa. Bora tu niendelee kudanga. Kumbe ndoa ndo ziko hivyo.
Sasa kwa nini unaona bora kuendelea kudanga? Bora uolewe utapata heshima.
Kuolewa hamna hata umuhimu. Kuteseka kwenye ndoa mimi hata sitaki, bora nikadange.
Kwa hiyo mambo ya mateso mkuvumilia mwezi.
Hata sio shoga yangu, nishazoea moja baridi, nishazoea shoga yangu.
Hapa kinachofuata shoga yangu, tuungane tu na sisi mambo ya kujirusha klabu. Moja moto moja baridi.
Kiukweli mimi sidhani kama nitaweza mambo hayo.
Utaweza, sisi tumewezaje wewe vipi?
Utaweza tu. Haina ugumu wowote.
Sasa wewe unakuwa unapata vipi?
Unapata tena kirahisi.
Kuliko hivyo nyumbani unapigwa, mwanaume aende nje huko kwenye malaya na chabuku ya kula kweli.
Kwa hiyo huko nje zinakuwa rahisi rahisi.
Rahisi sana.
Rahisi.
Basi sawa, mimi nimeelewa. Inabidi ushauri wenu nitaufanyia kazi.
Sawa.
Haya, poa, ngoja mimi niende.
Sababu sasa kaenda wapi tena jamani? Hapa kuna Asumani tena.
Alafu mbona huu mtaa sio mgeni kwangu?
Wapi?
Huu mtaa maeneo nishawahi kuishi na mume wangu, mtaa wa nyuma hapo.
Maeneo ushawahi kuishi wewe?
Ndio.
Na mumeo?
Eh.
Ah bwana. Sasa ulivyoniambia umetoka mkoani na mimi nikasikia siku nimekupokea na nini na nini.
Tuliachana nikaenda nyumbani.
Ah. Basi sawa. Da, sasa mimi kuna mchizi wangu yupo hapa bwana. Si naye kaenda wapi rafiki yangu, ngoja nimpigie simu. Unajua naye huyu bwana huyu. Na tuli kweli yani nyumbani huyu.
Samahani. Hivi toilet hapa ni wapi?
Ah, choni hapo. Umeona hapo kuna kageti hapo unaingia hivi.
Ah.
Eh.
Haya.
Mtu nakuja kwako na nini afu nimemletea mzigo, mimi mwenyewe mzigo sasa. Unajua wewe mambwende sometimes unakuwa kama una akili. Nini unakuwa kama una akili? Mimi nimekuja hapa bwana mapema tu na upo.
Ndugu yangu ile tunaongea pale naondoka, unaondoka tu, nimeenda chooni mwanangu, simu ikaingia chooni.
Alhamdulillah.
Wewe acha.
Ndio maana nikupigia upatikani.
Baba wewe acha. Yaani unajua masuala ya kisosali katika kuchutama tu simu na imejichutama moja kwa moja.
Ndio.
Charu. Na flash imeondoka. Nitaka niite fire kwa ajili ya kusimu, lakini ngona hapana, nitachinja ng'ombe kwa kesi ya kuku.
Wewe. Ah, kweli. Kweli.
Ndio baba.
Sasa mimi nimekuja na mzigo.
Ah, acha bwana.
Nimekuja na mzigo, mtoto mzuri mweupe.
Wewe usiye bwana, acha bwana jamani.
Sasa niache nini?
Kwa mtoto mkali.
Anang'aa.
We jamani, sasa huwezi amini wewe mtoto nikimuimagine. Nakaa naye siku hizi tatu.
Tatu. Utoki ndani.
Stoki tunaagiza tu.
Ndio, lete chipsi, lete kuku.
Lete chipsi.
Wewe na tabia yako hujaacha.
Huwezi amini kiukweli bwana, mimi binafsi nimeachana na mke wangu kwa ajili ya hivyo vitu.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Mke wangu alikuwa anirudhishi hivyo vitu anipi. Lakini nje mke anaridhisha.
Ndio.
Ukisema nataka nani? Waweza kuna moja inaitwa popo, kuna moja inaitwa popo kanyia mbingu. Sasa ile popo kanyia mbingu. Kwa mke wangu naambia nataka popo kanyia mbingu.
Haya.
Anaambia mimi nataka kachumbari. Mimi anakata kata kachumbari maskini Mungu anambia nataka mchuzi wa popo kanyia mbingu.
Mbingu. Unajua wanje wanajua wewe.
Wewe wanajua sana.
Acha.
Mimi binafsi bwana. Je, mimi sije kuona watu wanaoridhisha kama watu wa nje. Yaani wanawake wa nje wanaridhisha.
Sasa ndio hivyo.
Kiukweli mimi binafsi mke wangu alikuwa garasa tu. Yaani mke wangu alikuwa punguani. Ukifanya hivi, wewe hivi.
Kwa hiyo sasa nimekuletea mtoto mzuri, umeona? Mweupe. Wewe hebu sogea basi kidogo na wewe bwana. Sogelee. Sio kwamba nimekuletea. Oya.
Hivi wewe mwanaume wewe una taibu?
Na mke wangu sio kama hivyo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa garasa. Eh?
Oya. Mbona sijakuelewa? Kwa hiyo wewe dada, hebu subiri kwanza, sawa? Penina, mimi nimekuleta hapa. Huyu mshikaji wangu au sio bwana? Haya mambo unaniambia wewe mumeo, mimi ndo sitaki kuyaelewa.
Huyu ndo alikuwa mume wangu, tuliachana kwa sababu ya tabia yake ya umalaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama gogo tu.
Hamna, mimi si nikamwambia.
Popo kanyia mbingu sijui, si ndio?
Mama. Basi ulikuwa umesikia vibaya mwenzio. Mimi nilikuwa nasemaje eti masuala mchuzi pale
Mchuzi gani wa mwanaume umezidi?
Oya Mambwende.
Baba.
Sasa mbona wewe
Uriziki kazi tu kuonga hela nje huko.
Ongea basi nikusikie na wewe bwana.
Mke wangu huyu bwana, mke wangu rafiki yangu bwana.
Ah, Mambwende na unazingua.
Sio kuzingua, ndo mke wangu nilomwacha au ndugu yangu, huwezi amini. I love her so much and I really so much grateful.
Unampenda nani wewe? Ungekuwa unanilisha ugali na tembele kila siku.
Ah, oya, hebu sikilizeni basi oya. Mimi naona hapa kama nyinyi mnanichanganya au sio bwana? Mimi nimekuja na mambo yangu au sio? Wewe tena unaniambia mkeo, unaniambia mume wako. Wewe vipi mbona unaniambia kama sio usijikoromee bwana wewe nini wewe?
Vipi nini mume wangu huyu?
Nyie mnaleta nini nyie washamba nyinyi?
Nisikoromee nini hiyo? Penda tu hela mbele tu, mshamba mwenyewe huko.
Ha? Kumbe nyie kumbe.
Nani mke wangu? Nani mke wangu? Umesikia? Mimi basi naomba nikwambie kitu kimoja mimi.
Uniambie nini?
Mimi nikwambie basi naomba nisamee mke wangu. Kweli nimekosea yani kwenda kujifanya eti nani magani vipi? I'm very sorry for that issue but
Amna cha I'm very sorry. Unanielewa? Mimi garasa, sijui chochote, kazi kuninyanyasa na kunitesa, wanje ndo wanajua. Wanaweka miguu hivi, si ndio?
Amna sasa hivi hapa sasa hii hapa si ndo kidalipo.
Mimi nipo tu. Kidalipoe. Hivi utaacha lini mambo ya kitoto, mambo ya kishenzi wewe?
Hapa mimi hapa ndo nimegundua kweli ushenzi haufai yani binafsi. Yani hapa ndo nimejisuta, yani nafsi yangu inaungua kinoma noma. And I can't believe it. I don't rudia once again and I swear to God I never what happened. Serious, I'm telling you.
Nikajua utakuwa umejifunza, lakini bado unaendelea na upumbavu wako.
Wenyewe wanakuambia siku ya kufanyani miti yote uteleza. Leo ndio nimeona sasa mke wangu. Miti yote inateleza. Ni rafiki yangu kaniletea malaya, kumbe malaya ndo mke wangu. Sasa umeona mambo haya. I'm very sorry for that issue. I beg.
Hivi utakuwa mzima kweli? Utakuwa una maradhi kweli wewe?
Mzima mimi. Mzima mke wangu. Serious, I'm telling you, mimi ni mzima wa afya. I'm very gentleman. But you don't see until asante guys. And you, if you see everything is good good. Please forgive me. Nisamehe tu mama nani, mama sikujua. Naomba nisamehe mke wangu. Nisamehe baby. Nisamehe, nisamehe, sitorudia tena na nimekoma, nimekoma mimi. Mimi nimekoma jamani kununua malaya nimekoma. Nitakuja kununua ndugu zangu. Nimekoma mimi, nimekoma.
Basi mume wangu, nimekusamehe.
Okay.